Jesus is here. Mfalme wa utukufu yuko hapa. Haujanisikia kitu nasema. Nasema mfalme wa utukufu yuko hapa. Bado hujaelewa kitu nazungumza. Nasema Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Haujanisikia kitu nasema, labda tungemshangilia tena Bwana Yesu. Mfalme wa utukufu yuko hapa. Hii ni nyumba yake na hii ni madhabahu yake. Hatuimiliki sisi. Hii ni madhabahu ya kwake, na yuko hapa, yuko pamoja na sisi hapa. Hebu sema, karibu ndani yangu Roho Mtakatifu. Sema na moyo wangu Roho Mtakatifu. Alafu tungemshangilia tena Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Oh, haleluya! Hayo makofi yangepigwa zaidi, utukufu ungeshuka. Oh, glory, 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 glory. Oh, asante Bwana Yesu. Hebu mshike mkono jirani yako kama unamsalimia, alafu mwambie nakupenda. Alafu mwambie Mungu akubariki. Alafu mwambie jirani, ninakuomba, ninakusihi katika jina la Yesu, sasa usiwe kikwazo kwangu, nisaidie nikalielewe neno. Usiwe kikwazo kwangu, nakupenda sana, lakini nina wivu wa Roho Mtakatifu. Sitakuruhusu unisumbue kwa kunisemesha, kwa kuninong'oneza, kwa kuinuka na kupita-pita, wala simu yako isiwe kikwazo kwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Alafu simama tukisemesha hicho kitu ulichokikalia. Simama tu, sema wewe kiti, ninakusemesha katika jina la Yesu, hautakuwa kikwazo kwangu. Roho ya usingizi usiiruhusu iingie kwangu. Ninakusihi katika jina la Yesu, ukaniongoze, ukanisaidie nimsikilize Roho Mtakatifu. Alafu isemeshe hiyo sakafu hiyo ikanyaga, sema wewe sakafu, kwa sababu una malango, ninayasemesha malango ya ardhi katika jina la Yesu, hautakuwa kikwazo kwangu. Wakati huu ni wa Bwana, ninakwenda kutii sauti ya Bwana, na wewe ardhi hautakuwa kikwazo kwangu katika jina la Yesu Kristo. Alafu mgeukie wa nyuma yako, ugonge na high five, mwambie Mungu akubariki. Alafu tungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Labda tungemshangilia tena Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Amina. Tuketi sasa, nadhani hakuna kitu kitakachoingilia tena nafasi ya Mungu katika maisha yetu kwa siku ya leo. Haleluya. Nasikia kunyenyekea ndani yangu nikimshukuru Mungu sana kwa nafasi nzuri ambayo amenipatia ya kufika mahali hapa. Nimewahi kuabudu katika kanisa hili mara kadhaa, lakini nilikuwa nikifika hapa na kwaya. Mimi ni mwanakwaya wa AIC Kibaha. Nimefika hapa mara kadhaa nikiwa na kwaya, lakini leo kwa mara ya kwanza nimesimama kwenye madhabahu hii nikija kufundisha neno la Mungu. Ndani yangu nasikia kunyenyekea sana. Wakati napata taarifa ya kuja hapa, nilikuwa nimetoka safarini, safari ya huduma Shinyanga, na nina karibu mwezi mmoja na nusu sijaabudu kwenye kanisa langu kwa sababu ya ratiba ya neno la Mungu. Lakini sina salamu za kanisa, lakini nina salamu za baba mchungaji Heri Pius Rumi. Jana nilionana naye na anayo taarifa kwamba niko mahali hapa siku ya leo, na ametuma salamu zake nyingi sana, sijui kama mnazipokea. Lakini pamoja nami nimebeba salamu kutoka kwa familia yangu. Mimi ni mume wa mke mmoja na mke wangu ni mwanamke anaitwa Amisa. Amenituma salamu nyingi sana nije niwasalimie, sijui mnazipokea.
Na katika muunganiko huu kwa kuambatana pamoja, tumeambatana kwa uaminifu na Mungu ametupa zawadi ya watoto wanne. Mtoto wetu wa kwanza ni daktari anaitwa Mariana, amemaliza kidato cha 4 juzi. Kamaliza mitihani ya kidato cha 4 Ijumaa. Anaitwa Dr. Mariana Matumbalo. Uzao wetu wa pili ni mwanamke anaitwa Ivana. Huyu ni mhandisi wa ujenzi, ni civil engineer. Yeye amemaliza darasa la 7 mtihani uliopita. Na kwa sababu ni engineer, matokeo yake yalipotoka ana grade A na amepata A masomo yote. Uzao wetu wa tatu ni mwanaume anaitwa Ivan. Yeye huyu ni mhandisi wa ufundi, amemaliza pre-unit 2, mwakani anaanza darasa la kwanza. Na yeye tumesherehekea graduation yake ya kumaliza pre-unit 2 na mwakani anaingia darasa la kwanza. Lakini huyu pia ni mcheza mpira maarufu kwa sababu namuona akichezea Simba na Arsenal. Na uzao wetu wa mwisho kwetu, sijajua mapenzi ya Mungu, anaitwa Afra. Huyu yeye bado hatujajua, anatuchanganya kidogo. Yeye ana mwaka mmoja na miezi 11, naye anawasalimieni sana. Naomba mpokee salamu hizi kutoka kwa familia yangu, tunawapenda. Na nimekuja hapa na kitu kimoja tu. Sina fedha wala dhahabu, sina utajiri wa kugawa kwa kila mtu hapa anavyotaka, lakini nimesafiri kutoka Kibaha na kitu kimoja cha msingi sana, jina la Yesu Kristo. Ninatamani nikupe na wewe jina hili katika mtazamo ambao tutajifunza leo, ili kupanua uelewa wako kuhusu Yesu Kristo na matakwa yake katika maisha yetu. Na Mungu akubariki kwa kulipokea. Kanisani kwangu nitasema tu nafasi moja, ni mhudumu wa kanisa, lakini ni mwalimu wa neno la Mungu. Sina shughuli nyingine ninayofanya kwa sasa, nimejikita kwenye kitu kimoja tu, kumtangaza Kristo. Nimeacha kila kitu, nimeamua kuchagua fungu hili moja tu, kumtangaza Kristo. Na katika hili niko serious, na ndio maana nakutaka na wewe unisikilize ukiwa serious, ili siku hii ya leo tubaki na kumbukumbu fulani katika mioyo yetu, ili Mungu akabadilishe mtazamo wa maisha yetu. Wangapi wananielewa? Wangapi wako pamoja na mimi? Ungemchapia sasa jirani yako makofi, alafu tumchapie Yesu Kristo makofi mengi na vigelegele. Somo letu la leo, naingia kwenye somo sasa, tujifunze. Mimi ni mwalimu, natamani sana uchukue notice. Una sehemu ya kuandika. Nashukuru kwa media team wanaturekodi, lakini hata nawe kama una simu yako unaweza ukarekodi pia kwa ajili ya kufanya review hapo baadaye. Neno la Mungu ni pana, ni kubwa, tunahitaji kujifunza kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo, nataka tujifunze kichwa cha habari kinachosema utoaji wenye baraka. Utoaji wenye baraka. Ziko aina nyingi za utoaji, na Mungu anataka Wakristo watoaji, lakini Mungu anatutaka tunapomtolea atubariki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usitoe fedha yako, mali yako katika madhabahu alafu iende bila Bwana Mungu kukubariki, kwa sababu ni ahadi ametuahidi, tukimtolea atatubariki. Lakini naweza nikauliza hapa, wangapi wana uhakika ya kwamba kiwango ambacho wamemtolea Mungu na baraka walizo nazo katika maisha yao vinafanana? Unaweza kunyosha mkono, tumbariki Mungu kwa ajili yako. Kiwango cha Matoleo uliotoa kwa Bwana na kiwango cha baraka ambazo Mungu ameachilia kwenye maisha yako, una uhakika ya kwamba vinalingana? Sadaka niliyotoa na baraka ninazozipata vinastahili. Wangapi wanaweza kunyosha mkono? Amina. Sijui tungefanya utaratibu wa kupeleka watoto darasani kwao kwa sababu mvua imeisha. Tunawaonea. Tunawaonea. Kama kuna watu wazima huwa wanakaa kanisani wanafundisha hawaelewi. Nadhani watoto inabidi wakafundishwe masomo yao kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Si ndio? Baraka zake tuwaombee. Baba, katika jina la Yesu, bariki darasa la watoto wetu, bariki walimu wao wakafundishwe kujifunza neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baraka zake ni nyingi, asema Bwana, siku zake zakaribia, utubariki Roho Mtakatifu, tuzipokee bali baraka zake, utume kwetu leo, tungali tunakuomba, utubariki Bwana, utubariki, oh. Tusipokee kiasi, bali tujaze kweli. Asante sana. Tuendelee. Utoaji wenye baraka. Mungu ametuagiza tumtolee, na kila tunapomtolea tunategemea kubarikiwa. Lakini si kila mtu anayetoa anabarikiwa. Kwa nini unatoa ubarikiwe? Natamani leo tujifunze namna ya utoaji unaoongozwa na Mungu ili unapotoa ubarikiwe. Kila mmoja wetu anatamani kubarikiwa zaidi ya alivyobarikiwa jana. Baraka za Mungu ni endelevu. Daudi akasema, fadhili zako ni mpya kila siku asubuhi. Mafanikio ya jana ya Mkristo uliyoyapata jana katika maisha yako, katika familia yako, katika biashara yako, katika kazi yako, ni jukumu la Mungu leo kukuongeza pale ulipokuwa jana. Yaani hutakiwi kuja leo ukatembelea baraka za jana. Mungu wetu anataka kila siku mpya ninayopata neema ya kuja kwenye maisha yako ubarikiwe. Na ndio maana baraka huwa zinaongezeka. Akasema tutabarikiwa kwa kiwango cha kufurika na kujaa. Yaani kujaa kwa kufurika ni kwamba ile kontena unayohifadhia ijae mpaka ifurike. Maana yake ile kontena isitoshe. Hicho ndicho kiwango cha baraka ambacho Mungu anatamani kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na siri moja kubwa ya kubarikiwa ni kutoa. Mungu anabariki mkono unaotoa. Kwa hiyo kila anayetoa anapaswa kubarikiwa. Swali linakuja, kwa nini wengine wanatoa hawabarikiwi? Shida ni Mungu anayebariki au shida ni anayetoa anatoa bila kufuata mfumo wa Mungu wa kubarikiwa? Tutakwenda kuzungumza katika maeneo matatu. Eneo la kwanza tutazungumza kuongozwa na Mungu katika utoaji wetu. Yaani utoaji wetu uongozwe na Mungu na sio kuongozwa kwa akili na mawazo yetu.
Sio kuongozwa kwa uwezo tulio nao. Tuongozwe na Mungu katika utoaji wetu. Eneo la pili, tuongozwe na Mungu katika mwenendo wetu wa utoaji. Kutoa huwa kunatengeneza tabia. Kutoa huwa kunatengeneza mwenendo. Katika ule mwenendo wetu wa kuendelea kumtolea Mungu, lazima tutoe kwa kuongozwa na Mungu. Halo. Na eneo la tatu, tuongozwe na Mungu katika tabia zetu baada ya kufanikiwa katika kumtolea. Yaani unapofanikiwa katika kumtolea, Mungu anakubariki. Unatembeaje na zile baraka? Tabia yako ya kuishi na baraka za Mungu za utoaji ikoje? Tutatembea katika maeneo matatu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye kila kitu katika mafanikio yetu. Unajua, this is whether you like it or not. Yaani hakuna kitu wewe unaweza kufanya bila Mungu. Whether unampenda Mungu au humpendi Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye anayeshikilia uhai wako. Ile baraka tu ya kuwa na uhai ni kitu pekee cha kumshukuru Mungu kabla ya mambo mengine yoyote. Yaani unaposhusha miguu yako kitandani ukiwa hai, hujavaa nguo, yaani kile kitendo cha kushusha tu miguu kitandani ukiwa hai ni sababu pekee ya kumshukuru Mungu, kwa sababu baada ya hapo ndipo mengine yote yanafuata. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Babangu amefariki miaka kama 6-7 iliyopita, na alipata stroke. Stroke ya kwanza ilimpata wakati anashuka kitandani asubuhi. Yaani aliposhusha miguu kitandani, alipojaribu kunyanyuka akashindwa, na shughuli ikaanzia hapo. For almost 10-15 years tuliuguza, na mimi ndio niliuguza sana, mimi ndio nilikuwa nakaa naye. Na siku zote mzee wangu alichokuwa anakisema, alikuwa anarudia kauli hii akasema, mshukuru sana Mungu kila siku asubuhi kwa uhai aliokupa. Hakusema sijui kwa fedha, sijui kwa, akasema kwa uhai aliokupa. Kwa sababu hiyo ndio tunu ya kwanza ambayo tunapaswa kuilinda kwa nguvu zote. Nini? Uhai. Kwa sababu mengine yote yanafuata ukiwa na uhai. Yohana alimwambia mzee Gayo, naomba ufanikiwe sana mpenzi wangu, kwa jinsi roho yako ifanikiwavyo. Akasema kuwa na afya yako na ukafanikiwa katika mambo yote. Alipomwambia ukafanikiwa katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo, afya yako aliitenga, kwa sababu afya ni kitu cha msingi sana katika uhai na mafanikio ya mwanadamu, na source ya afya ni Mungu, kwa sababu source ya uhai ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaangalia katika mambo haya matatu, na tunaanza jambo la kwanza. Sasa mimi ni mwalimu, niko hivi. Ukiandika kichwa cha habari, andika notes zako. Nikisema mstari, andika tu mstari, alafu inua macho unitazame. Mimi nitausoma kwa sababu ninao. Nitawapa kisa kwa nini nilifikia hatua hiyo. Kuna siku niliwahi kuwa nafundisha sehemu, kila nikisema mstari watumishi wa Mungu wanainama kufungua Biblia, lakini nikagundua kwamba Roho Mtakatifu akanisemesha tu kwamba ni 5% tu ndio wanaosoma Biblia. Wengine huwa wanainamia tu Biblia alafu hawasomi chochote. Yaani Ibilisi mjinga sana. Yaani huwa wanainamia Biblia alafu mawazo yanaenda sehemu nyingine. Wewe unadhani anasoma, kumbe tayari mwenzako yuko Mwanjelwa anashughulikia viazi mviringo jinsi ya kuvisafirisha. Kwa hiyo nikajifunza kitu ya kwamba ili kuengage kwenye darasa tutazamane. Alafu nilimwambia Roho Mtakatifu, hakuna pepo lenye uwezo wa kutazamana na mimi machoni. Halo. Kwa hiyo naomba tutembee na formula hiyo. Sijasema, nimesema hapa ni mara yangu ya kwanza kufika. Kwa hiyo tabia sijaiona kwenu.
Lakini na experience. Kwa hiyo andika mstari, lakini inua macho nitazame, mimi nitasoma nao. Tuendelee na mafundisho sasa. Jambo la kwanza, kuongozwa na Mungu katika utoaji wetu. Namba A nimeweka Mungu ameficha baraka zetu katika namna tunavyomtolea, sio tunavyomtolea, katika namna tunavyomtolea. Kama usipojua namna Mungu anayoitaka ya kumtolea, hata kama ukitoa baraka hutazipata. Mungu anayo namna anayotaka yeye ya sisi kumtolea. Fungua pamoja nami Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4. Wewe andika. Tena tumezoea makanisa yetu sisi hatuna skrini. Tusomee huo mstari kwenye skrini hapa. Tusome kwenye Biblia zetu. Natamani yaone macho yenu. Ile Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Swali la msingi, kwa nini Habili alizingatia kutoa wanyama walionona? Kwa nini alizingatia kutoa sehemu zilizonona za wanyama wake? Habili alitoa namna ya Mungu anavyotaka, kwa sababu Mungu anataka tumtolee vilivyonona. Mungu anataka tumtolee vinono, na sio kwa sababu yeye hana vinono, ila kumtolea vinono inaonyesha ya kwamba wewe unampenda. Halo, kilichomkasirisha Mungu kwa Kaini sio kitu alichotoa, ni namna alivyotoa. Kaini alimtolea Mungu kwa mazoea. Kila mwaka walikuwa wanatoa hii sadaka kama ambavyo sisi tunafanya sadaka za mavuno mara moja kwa mwaka. Hili ni tukio moja lilichukuliwa kwa watoto wao wa Adamu, lakini ilikuwa ni kawaida yao kufanya kila mwaka. Habili akabakia katika unyenyekevu wake wa kumtolea Mungu sehemu zilizonona. Kaini kwa mwaka huu akafanya kwa mazoea. Mwanzoni alimtolea nafaka zilizonona, lakini kwa mwaka huu akafanya kwa mazoea. Akatoka katika mpango wa Mungu wa kumtolea kwa namna Mungu anavyotaka. Na alipokosea na kufanya kwa mazoea, Mungu akampiga Kaini, alafu akakubali sadaka ya Habili, kwa sababu Habili alibakia katika utaratibu wa kumtolea Mungu jinsi Mungu anavyotaka. Halo, unaweza ukamgonga tu jirani yako ukamuuliza, unamtolea Mungu kwa mazoea au kwa jinsi anavyotaka? Unajua imezoeleka sasa hivi kwa Wakristo, kwa sababu tuna tabia ya kutoa sadaka kila Jumapili, tuna tabia ya kutoa zaka kila Jumapili, tuna tabia ya kufanya michango kila Jumapili. Ukafanya mwaka wa kwanza huko kanisani, ukafanya mwaka wa pili huko kanisani, ukafanya kwa unyenyekevu kweli, kwa sababu kipindi hicho ulikuwa ukifanya kwa kuguswa na Roho Mtakatifu. Ulipoanza kufika mwaka wa 5, ukaanza kuleta change, unanunua soda, change inayobaki unasema hii ni sadaka. Tayari ukaanza kufanya kwa mazoea, ukatoka katika mpango wa Mungu. Ukicheki maisha yako jinsi yalivyo, kipindi unaanza kumtolea Mungu ule mwaka wa kwanza, baraka uliziona. Lakini ulipofika mwaka wa 6, kwa nini ukaanza kupambana na majaribu na matikisiko ambayo haukutikiswa mwaka wa kwanza ulipotoa? Unaanza kujiuliza ni nini kimetokea. Ni kwa sababu umetoka katika namna ya kumtolea Mungu ukaanza kutoa kwa mazoea. Kuna watu wamemzoea Mungu. Huwa napenda kuliuliza hili swali mara nyingi, toka umeanza kuhubiriwa, hii ni mara ya ngapi? Piga tu hesabu kichwani. Toka umeanza kusikia neno la Mungu, wewe ni Mkristo mwaminifu, hakuna siku umekosa kanisani. Hata kama uko safari, utatafuta kanisa la AIC huko uliko, utaenda kusali. Hakuna Jumapili umekosa kanisani. Umehubiriwa zaidi ya mara 10,000. Mimi huwa nasema ni wangapi ambao wanafanya spiritual diagnosis, wakuja kutazama maisha yao ya kiroho kwa namna zote walizofundishwa na kuhubiriwa, ni asilimia ngapi imesaidia maisha yao? Wakristo wengi ni waaminifu kufanya tathmini Ya mali walizonazo. Unapomaliza mwaka, nilifeli kununua kiwanja, nimeona mtumishi wa Mungu amekuja kutoa shukrani hapa kwa kufunga, akasema akafunga harusi. Hatufungage harusi, harusi ni sherehe, tunafunga ndoa. Amekuja ametoa shukrani ya kufunga ndoa hapa na mke wake mpendwa. Wangapi ambao wao wanafanya spiritual diagnosis inapofika mwezi Disemba tarehe 31 katika mwaka huu ulizohubiriwa zote, roho yako iko salama kiasi gani? Wangapi ni waaminifu kufanya? Roho Mtakatifu anapoachilia ujumbe, anaachilia kwa ajili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kuna watu wanaitwa Anania na Safira. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Anania na Safira anasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Sikiliza, unajua kisa cha Anania na Safira watu wengi hawakijui. Hawa waheshimiwa walidiscuss kama familia, wakasema tutaenda kuuza shamba kwa kiasi fulani, let's say milioni 10. Na hii milioni 10 tutakapouza hichi kiwanja, milioni 10 yote tunaipeleka wapi? Madhabahuni kwa Bwana. Shetani alivyo mjanja akaleta mteja ambaye alikinunua kile kiwanja zaidi ya milioni 10. Sasa wao wakashauriana wakasema, tulimwahidi Mungu milioni 10, imekuja milioni 15. Hii milioni 15 labda ni baraka Mungu amezituma kwetu. Kwa hiyo hii milioni 5 tuizuie, alafu ile milioni 10 tuliyoitamka tupeleke. Lakini walisahau kitu kimoja, wakasema tutauza milioni 10 ambayo ni thamani ya kiwanja. Kwa hiyo aliyekithaminisha zaidi kile kiwanja ni Mungu, kwa sababu alitaka zaidi ya milioni 10. Wao walikithaminisha milioni 10. Mungu akakithaminisha zaidi ya milioni 10, kwa sababu Mungu alikuwa na shida ya milioni 15 kwa ajili ya kazi yake. Wao wakadhani ile milioni 5 ni kwa ajili yao, wakaimega. Kilichotokea ni nini? Mungu aliwaua wote. Unaweza kusema Mungu aliwaonea? Hapana. Namna ya kumtolea Mungu sivyo tunavyomtolea. Unapoamua kumtolea ni tofauti na namna ambavyo Mungu anataka umtolee. Mungu anataka umtolee cha kwake. Uliahidi kuuza kiwanja ili umtolee kwa thamani yoyote iliyouzwa, ile hela yote ni ya nani? Ni ya Bwana. Kwa sababu kilichouzwa sio kiwanja, kilichouzwa ni thamani ya kiwanja. Wangapi ambao huwa wanamega zaka? Fanya biashara anapata milioni 10. Sisi tunajua mshahara wake ni milioni 1, anatuletea zaka 100,000. Ile milioni 10 namwambia Mungu nakushukuru sana kwa kunipa milioni 10 kwa sababu ya ile zaka ya 100,000. Lakini Mungu alikuwa anataka milioni 1 ya milioni 10 ili akubariki. Wangapi wananielewa? Amina. Tunajifunza namna ya kumtolea Mungu. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 29 mstari wa 14. Tunamkuta bwana mmoja anaitwa Daudi. Tunamkuta bwana mmoja anaitwa Daudi. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 29 mstari wa 14 anasema, lakini mimi ni nani na watu hao wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari namna hii? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Daudi alikuwa anaandaa kujenga kanisa, akawaambia watu wake katika ufalme wake, kila mtu mwenye kitu cha thamani alete kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Alivyotoa ule wito, jinsi wale watu walivyoitika ule wito, walivyotoa vile vitu, mfalme mwenyewe akafika sehemu akamuuliza Mungu, hapana, hapana, sio nguvu zangu. Yaani hawa watu hawajatoa kwa sababu ya ufalme wangu. Akasema mimi ni nani na hata watu hawa ni nani mbele zako? Katika vitu ulivyowapa wamekutolea, kwa sababu hawakutoa kwa Daudi, walitoa kwa Mungu, kwa sababu Vitu walivyo navyo sio vya Daudi, ni vitu vya Mungu. Na wao wakabypass mamlaka ya mfalme, wakazitazama. Mfalme alitoa wito, hawakuitika wito wa mfalme, waliziangalia baraka zilizoko katika wito wa mfalme. Halo? Watu wengi huwa wanaitika wito wa kutoa, na hata leo tutaitika wito, katibu. Tutatoa kwa ajili ya ofisi ya diocese, na nimemshukuru mzee wangu hapa, mimi ni mjumbe wa ile kamati ya ujenzi. Na mimi nasisitiza tutoe kwa ajili ya kujenga ofisi ya diocese. Lakini niwaombe tusitoe kwa sababu ya kuitika wito wa katibu. Tutoe kwa sababu ya kuziangalia baraka za Mungu zilizopo katika hilo ambalo tumepewa kwa ajili ya kutoa. Tukitazama baraka za Mungu, namna ya utoaji wetu itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenda kipengele B. Kwenye kipengele hicho cha mwanzo cha namna ya utoaji wetu, na kwenda kipengele B. Mungu anaangalia mioyo yetu. Nimeweka neno la kizungu motive behind. Mungu anaangalia nini kilicho nyuma yako kinachokusukuma wewe kumtolea vitu unavyotoa. Mungu haangalii wingi au uchache wa vitu unavyotoa au ya mali unayotoa. Mungu anachoangalia ni kitu gani kimekusukuma ili kutoa hicho ulichotoa. Na hapo nitafafanua vizuri. Luka sura ya 18 mstari wa 22 mpaka wa 25. Utaandika, utasoma. Mungu alizungumza kuhusu tajiri kupenya katika tundu la sindano. Na hapa huwa napenda ninapofundisha masomo ya utoaji niwaambie kitu kimoja. Hakuna watu Mungu anawapenda na kuwaheshimu kama matajiri. Watu wakisomaga huu mstari wanadhani kwamba Mungu hapendi matajiri. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu anapokupa mali na uwezo, anapotaka umtolee, anachoangalia kutoka kwako ni kitu gani kinakusukuma kumtolea? Ni zile figa zilizoko katika bank account yako au ni upendo wa Mungu ulioko ndani yako? Ni kitu gani kinachokusukuma wewe kutoa? Unasukumwa kutoa kwa sababu una uwezo wa kutoa, au unasukumwa kutoa kwa sababu Mungu amekuagiza utoe? Niliwahi kusema neno hili wakati Yesu Kristo yuko hekaluni, wanatoa sadaka. Walianza matajiri wale Mafarisayo na Masadukayo, walikuwa wana fedha, uchumi mkubwa, wakatoa hela nyingi sana. Akaja mama mmoja na senti moja, mjane. Yesu alipocheki, na Yesu sijui ilikuwaje akaanza kuchunguza sadaka. Maana siku hizi Wakristo wanakasirika, hata baadhi wengine sijui katibu hapa kwako, lakini kule kwetu Wakristo wanakataaga siku hizi bahasha, wanasema mimi sijaagizwa niandike matoleo na Yesu. Yesu anasema nikitoa mfuko wa kushoto, mfuko wa kulia usijue. Kuna sijui kama hapa wapo, na nafikiri nyinyi huku mnakaa mjini hamna shida. Yaani kuna Wakristo hawataki kutumia bahasha kwa sababu wanasema ninapotoa mimi matoleo yangu ni siri na Mungu wangu. Sikiliza. Kuna utaratibu wa Mungu na utaratibu wa kanisa. Uko kanisani kufuata utaratibu wa Mungu. Huwezi kwenda kwenye utaratibu wa Mungu bila kufuata utaratibu wa kanisa. Yaani vitu vinaingiliana. Ili uende kwenye utaratibu wa Mungu lazima ufuate utaratibu wa kanisa. La sivyo ondoka. Kwani Mungu si anaangalia moyo? Hata barabarani unaweza ukatoa sadaka Mungu akaona. As long as umeamua kuwa katika hii denomination ina utaratibu wake, na utaratibu wake ni kwamba kila muumini awe na bahasha ya sadaka. Usipotii maana yake wewe hauko pamoja na hiyo denomination. Na kwa sababu hiyo ni insubordination. Na Yesu alisema kila mamlaka zimewekwa na Mungu. Sasa unamkataa kuhani wako, maana yake sasa utakapokuwa na shida alafu unakuja hapa tukuombee wakati wewe hufuati utaratibu wetu. Anyway, that is the lesson of another day. Mungu alichokitazama, Yesu Kristo alikaa akatazama wale watu wanavyotoa, akagundua kwamba wale wote waliotoa mwanzoni walitoa kwa sababu wanavyo. Ila huyu mama alitoa kwa sababu anampenda Mungu, na ndio maana akatoa chote alicho nacho. Na Mungu akasema huyu kabarikiwa kuliko hawa. Why? Wale walitoa, akasemaje? Wamechukua sehemu ndogo tu ya mapato yao. Maanake walitoa kwa sababu wanavyo na sio kwa sababu ya kumpenda Mungu. Sasa unapokuwa na mali nyingi, unapokuwa na fedha nyingi, na mimi nizungumze na wale matajiri, kama Mungu amekujalia kuwa na mali nyingi, ndipo unapopaswa kuwa mnyenyekevu sana mbele za Mungu.
Ni Mungu ndiye anayepaswa kukuongoza. Kuna wakati zinatakiwa milioni 10 kanisani na wewe unao uwezo wa kutoa. Usipotoa kwa kuisikiliza sauti ya Mungu, utatoa ili kanisa likuone kwamba wewe una uwezo. Na hapa utatoa milioni 10 lakini haina baraka. Inawezekana milioni 10 zinatakiwa na wewe unazo, lakini Roho Mtakatifu akakusemesha kutoa 200,000 tu. Na ukaitoa 200,000 pamoja na kuwa milioni 10 unayo, lakini uliitoa kwa kuitii sauti ya Roho Mtakatifu, ukabarikiwa sana, pamoja ukaongezewa na kile ulicho nacho, na ipo nafasi nyingine Roho Mtakatifu atakupa ya kuitoa hiyo milioni 10. Halo? Hivi nazungumza na mtu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akasema ni vigumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Why? Unapotoa unasikiliza sauti ya nani? Unasikiliza sauti ya fedha yako au unaisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu? Na kuna kipindi Roho Mtakatifu anaweza kukusemesha kutoa kiwango ambacho katika benki ya akaunti yako huna. Roho Mtakatifu anakusemesha kutoa milioni 1 wakati benki ya akaunti yako ina hela ya kutunzia kitabu tu. Alafu wewe unachopaswa kufanya ni kuisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu ukiwa na uhakika nayo. Maana yake Roho Mtakatifu amekutengenezea mazingira ya wewe kuipata hiyo milioni 1 ili umtolee. Na utakapoisikiliza hiyo sauti, maana yake hawezi akakupa milioni 1 tu umtolee, atakupa na ziada ili useme katika hii nimemuona nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu anasemesha wote. Yule mama aliyetoa ile senti ya mwisho katika fedha zake zote alizokuwa nazo, ukisoma correspondence za Biblia, yale yanayozungumzwa baada ya Biblia ambayo kuandikwa, yule mama alitaka kuwa tajiri mno katika ule mji, pamoja na kuwa alitoa chote alichonacho, kwa sababu Mungu aliangalia motive behind, kitu gani kinakusukuma kumtolea Bwana. Muulize jirani yako, jirani, kitu gani kinakusukuma kumtolea Bwana? Alafu muulize tena, unatoa kwa sababu unazo au kwa sababu Roho Mtakatifu amekusemesha? Alafu mwambie hivi, jirani, litunze jibu lako. Bwana Yesu asifiwe. Luka 21 mstari wa 3 na 4. Luka 21 mstari wa 3 na 4. Amezungumza kuhusu ile sadaka aliyotoa yule baba, yule bibi. Akasema, hakika nawaambia huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wote. Mstari wa 4. Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umasikini wake ametia vyote alivyo navyo. Huyu mama alikuja kuwa tajiri kuliko hao waliotoa mali iliyowazidi. Kipengele C. Kipengele C. Sababu zinazobeba dhima ya utoaji wetu kwake. Kwa maana kila tunachotoa ni uwekezaji na lazima uturudie. Dhima inayobeba utoaji wetu ni nini? Kwa sababu tunapotoa kwa Mungu tunawekeza. Tunapotoa kwa Mungu tunawekeza, tuna invest. Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 mpaka wa 21. Mathayo sura ya 6 19 21. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvuja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Alafu akasema mstari wa 21, mstari muhimu sana huu, akasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwako na moyo wako. Biblia imesema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, Mithali 4:23. Akasema kwa maana hapo ndipo zitokapo chemchemi za nini? Za uzima. Ukisoma Biblia ya Kiingereza NIV, ile neno uzima imeita life. Anasema it's the source of life. Moyo wako ndio chanzo cha maisha yako. Manake hazina yako inapokuwepo ndipo na chanzo cha maisha yako kilipo. Manake ukiweka hazina yako mbinguni, manake maisha yako yatatawaliwa na mbingu.
Na tunapoweka hazina mbinguni, maana yake Mungu anakwenda kushikilia uchumi wetu. Tunawekeza, ni uwekezaji. Tunapotoa kwa Bwana tunawekeza. Na mimi hapa niwaambie, kutoa kwa Bwana sio fedha. Hata muda ambao tunampa Mungu ni uwekezaji. Huu muda tunaokaa kwenye ibada hapa na kusikiliza neno, tunawekeza kwa Bwana. Unapokaa na kumtumikia Bwana katika karama na aliyokupa, unawekeza kwa Bwana. Na unapowekeza, hazina yako ilipo, ndipo moyo wako utakapokuwapo. Mimi nazungumza hapa. Unajua, for the past one month nadhani nimekaa nyumbani kwangu siku chache sana. Mpaka nimekaa na watoto wangu wananiambia tumekumisi. Lakini nikisoma Biblia inaniambia ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari za nini? Za mema. Nawaambia familia yangu, naweka hazina yangu kwa Bwana ili moyo wangu utakapokuwepo ndipo hazina yangu ilipo. Kwa hiyo mafanikio tunayoyapata kama familia ni kwa sababu miguu inahubiri nini? Habari ya mema. Na mimi nikwambie, wekeza kwa Bwana. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Mgonge jirani, mwambie wekeza kwa Bwana. Naingia katika kipengele namba 2. Kutoa kwa Bwana kwa kuongozwa katika mwenendo wetu. Katika mwenendo wetu. Katika mwenendo wetu. Kuna na kipengele namba 1. Tuna tabia gani au tunaonyesha attitude gani tunapoiendea madhabahu kiutoaji? Unapokwenda mbele za Bwana kutoa, unaendaje? Attitude yako ikoje unapokwenda mbele za Bwana kwa ajili ya kumtolea? Huku ndani unaendaje? Kuna kaklipu kamoja kalitembea sana kwenye Instagram. Kuna bwana mmoja alikuwa amevaa full white, kavaa viatu vyeupe, suruali nyeupe, shati jeupe, alafu alikuwa amebeba bahasha yake anakuja kumtolea Bwana hapa. Wakati huku kwa ile praise team inaimba, watu wanakuja kutoa sadaka. Yule bwana alikuja anacheza, yani kuanzia kule alicheza mpaka anakaa chini, anaiweka bahasha yake chini, alafu anainua tena, anaenda nayo juu hivi, anacheza. Yani nafikiri yeye ndo aliyetumia muda mrefu kutoka kule alikokuwa amekaa kuingia kwenye vikapu vya sadaka. Alafu alipokuja akatoa, yani akaonyesha raha, yani kwamba amefanya kitu kikubwa kwenye maisha yake, kumtolea Mungu wake sadaka. Kale kaklipu mimi kananifundisha kitu sana. Unajua, ngoja niwaambie, na sisemi hapa, kwenye makanisa mengi ambayo nimezunguka, kuna Wakristo hawana furaha. Anakuja kanisani asubuhi hana furaha. Tunaimba praise, tunaanza nyimbo za sifa, anaimba kama amelishwa kitu fulani kichungu mdomoni. Unasema okay, huyu nyimbo za vitabuni hapendi. Kiongozi wa ibada anaita praise team, tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Yani ndio kwanza anashika kiuno. Kwa yani hana furaha. Okay, unasema labda praise team wanamkera. Kiongozi wa ibada anaita kwaya. Anaita kwaya A. Watu wanapiga makofi, kwaya inaimba kanuna. Okay. Ile kwaya sio ya kwake. Kwaya B inakuja. Anaimba kanuna. Muda wote anaangalia muda. Yaani amefika kanisani saa moja, saa moja na dakika moja anaanza kuangalia muda. Kanuna. Okay, labda hizi kwaya zote sio za watoto. Okay, watoto wamekuja, kanuna. Okay, labda apendaki kushangilia. Tusimame tumwabudu Mungu. Kanuna. Alafu akitoka nje, kila kitu kilichofanyika kwenye ibada anakilalamikia. Maiki zilikuwa na kelele sana leo. Yule mpigaji wa besi naye sijui kapigaje. Yaani ni gitara naimba hivi, yeye anaimba hivi. Kwanza hata kiongozi wa ibada naye sijui ametuongozaje leo. Alikuwa anachukua muda, katibu ndio useme. Okay. Hakosi ibada, haondoki kabla ya muda wa ibada hujaisha, hana furaha. Na kila siku, leo atalalamikia maiki, kesho atasema kanisa likufanyia usafi vizuri. Kesho kutwa atasema hizi terafu zimeshaanza kufubaa. Okay, tusaidie. Kila kamati anayopewa yeye hataki.
Mimi siniweke humo, mimi sio wa humo. Okay. Ah, sijasema huku Ukonga wapo. Nimesema kwenye makanisa niliyozunguka kuna watu hawajui ni kitu gani kinawapa furaha kwenye maisha yao. Yaani hata ibada anapokuja hajui kwenye ibada, anakaa masaa 4 ibadani, hajui ni kitu gani kinampa furaha. Alafu akitoka ni kulalamika mwanzo mwisho. Tukemee hizi roho nyumbani mwa Bwana, ni za mapepo. Na kama hapa hazijaja, tuzizuilie kule kwenye geti, zisiingie hapa, zinasumbua mno kanisa. Yaani yeye hakuna kitu, hata sema feni zinapiga kelele. Yaani ile feni kama lile pale, sijui kweli imekaaje leo. Kila nikikaa inasikia pa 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 pa. No, yaani hakuna kitu kinampa furaha. Atalalamikia mpaka viatu vya wanakwaya. Yaani mimi nikwamba hivi, ukiona mtu amekuja anaanza kukagua mpaka viatu vya wanakwaya, anzeni na maombi. Wewe ulikuwaje ukaanza sisi tunasikiliza sauti, tunasikiliza nyimbo, wewe ulikuwaje kwa ukaona na viatu? Sasa wewe mahubiri utawaona saa ngapi? Yaani sisi tumekuja kwa ajili ya kusikiliza neno, lakini wewe umefanikiwa mpaka kuangalia mkanda aliovaa mwalimu wa kwaya. Ulikuwa unasikiliza mahubiri saa ngapi? Huku Ukonga watu hao wapo. Mimi nimezunguka kwenye makanisa mengi, ninazungumza out of experience. Katibu, usiombe hao watu wenao kwenye baraza. Hakuna kitu utapitisha kirahisi. Yaani kila hoja itakayokuja, kuna mwingine atasema nilikuwa sijisikii kusema lakini sasa nasema. Sasa ulikuwa hujisikii na kikao ulijua na ajenda zilikuwepo. Kwa nini ulikuwa hujisikii na watu wajisikie sasa hivi? Nini kilichokushtua? Yaani kuna watu na kwenye kwaya hao watu wapo. Yaani kila wimbo anaofundisha mwalimu wake ni mbaya. Hii wimbo melodi yake sio. Okay, tuletee basi huo wimbo wako. Mimi sina karama ya kutunga. Nyamaza basi uimbe. Unakwenda mbele za Mungu kumtolea ukiwa na attitude gani? Kuna watu wanakuja mbele za Mungu kumtolea mabega juu kwa kuangalia baraka ambazo Mungu amembariki duniani. Kuna watu wana kiburi na jeuri, wanakuja kumtolea Bwana kwa sababu ya jeuri na kiburi chao. Sikiliza, madhabahu hii ni ya Bwana. Usipotoa wewe, Mungu ana jeshi la watu, ana jeshi la malaika mbinguni. Mungu aliinua mifupa iliyokufa ikawa jeshi kubwa. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwanza, kwa hela gani ulionayo? Hivi kuna watu wana hela nyingi. Sikiliza, mimi baba yangu aliwahi kunifundisha akasema, chochote ulicho nacho kuna mtu anakuzidi. Yaani kama unajiona wewe ndio handsome, kuna watu wamefyatuliwa juzi tu na Mungu ni mahandsome kuliko wewe. Yaani kama unajiona wewe ndio soloist wa kimataifa, yaani tukikupa wimbo unatunyanyasa. Kuna Mungu amefyatua vitu hapa sasa hivi vitakuja vipige hapa nderemo na vifijo, utajiona wewe kama panzi. Yaani unajiona ni mrembo, kila mwanaume anayekutongoza wewe humtaki kuolewa, hutaki. Yaani unajiona wewe ndio singomaza, yani ndio singomaza. Sikiliza, kuna masingomaza kukushinda wewe, yani wana hela, alafu wana watoto wazuri, alafu wanamtolea Bwana bila kulinga, yani ukimbipu tu ametuma. Yani who are you? Who are you? Mimi naambia kwenye utukufu wa Mungu usilete mbwembwe. Mtumikie Bwana kwa karama aliyokupa, nenda kalale. Yaani ni hivi, na mimi nikuambukiza alichoniambia baba yangu, kila ulicho nacho kuna mtu amekuzidi. Yaani kama unajiona wewe una nywele fupi sana, kuna watu wana vipara. Yaani kila ulicho nacho kuna mtu amekuzidi. Wewe kama unajiona mweupe sana, kuna dada mmoja Shinyanga huko anafanya kazi TANROADS, anafagia barabara, yaani ni super white ile natural. Alafu alingi wala nini, anafanya kazi ya kufagia tu barabara. Yaani who are you? Kwenye utukufu wa Mungu wewe ni nani? Mwambie jirani yako kuwa mnyenyekevu kwa Bwana. Mwambie tena akusikie, kuwa mnyenyekevu kwa Bwana. Mwambie acha mbwembwe.
Bwana kwa furaha, acha kwekwe. Unajua mimi nakwambia, mimi huwa naonea huruma sana wachungaji. Yaani kuna wazee, kuna mtu anampigia mchungaji, anampigia mtu simu. Mtu anadoji simu ya mchungaji. Sasa mchungaji atakuwa anaomba hela tu. Sasa kuna mtu mmoja niwape kisa cha kweli. Alikuwa na tabia hiyo sana. Baba mchungaji akimtafuta, huyu bwana akaenda kuomba kazi sehemu. Baba mchungaji akapewa mchongo, bwana kuna kijana wako anakuja hapa, mpe maelekezo haya, akija kwenye interview kesho aweze kupita, tunamtaka yeye. Baba mchungaji piga simu, jamaa anapiga nyundo. Baba mchungaji anataka hela. Umempata yule kijana? Simu zangu hapokei. Au shetani alivyo. Baba mchungaji akasema, labda nitumie na simu ya mama mchungaji, labda hana. Piga simu ya mama mchungaji, kumbe jamani nayo na ya mama. Ikasema sasa mchungaji kaanza kuwa msanii, anamtafuta mpaka kwenye namba ya mke wake. Piga nyundo. Ameenda kwenye interview kakosa kazi, karudi kwa mchungaji analia. Analia, baba mchungaji, nimeenda. Yaani nilikuwa nina sifa zote. Lakini baba mimi naona shetani ananitenda. Sasa mchungaji amemcheki. Kijana analia anagaragara. Baba, unajua wachungaji wana hekima hawa, msione hivi. Kijana kajigaragaza kajimaliza. Baba sasa umenyamaza baba. Sasa kabla tujaomba, hebu nikwambie kitu. Ndio baba. Sasa zile simu zangu nilizokuwa nakupigia ni huko kazini, walinipa maelekezo nikupe ili wakuchukue. Jamaa chini akazimia na kuzimia. Kumbe simu za baba nilizokuwa nakata zilikuwa hivi. Sikiliza, pokeeni simu za wachungaji. Wakati mwingine zinakuja na neema. Na kama mchungaji wako akikuomba hela, shida ni nini? Ana waumini wangapi? Out of waumini 300 kwa kuomba wewe, wewe ujione kwamba wewe ni boss. Hilo ndio uchangamke kabisa, utoe tena na zaidi. Oh, ana waumini 300 nakupigia wewe. Wewe uone kwamba anataka ubarikiwe. Lakini kuna watu wamefarakana na makuhani wao, yaani akija kanisani hataki mchungaji amuone. Yaani na kwenye maombi ndivyo hivyo, mchungaji akianza kuombea watu naye anapita huko. Hakuna sehemu mnakutana. Sikiliza. Acha mbwembwe. Tumika kwa Bwana. Kaini alikwenda mbele za Bwana na mbwembwe. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Mungu akamuuliza swali moja tu. Kama ukitenda mema utalipwa? Hakumwambia kuhusu habari ya kutoa ile sadaka yake. Alimwambia kwa habari ya kile alichokifanya kwa Habili ndugu yake. Akamuuliza swali moja tu. Kama ukitenda mema utalipwa? Na Mungu alimuonya kwenye mstari tumesoma, alimwambia dhambi iko mlangoni kwako. Akamwambia ya kupasa uishinde. Lakini Kaini hakuishinda ile dhambi pamoja na maelekezo ya Mungu aliyopewa. Ule mstari wa sasa, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Muulize jirani yako, kama ukitenda mema hutapata kibali. Mwambie tena, hata kama amekukasirikia wewe mwambie mimi nimekutuma. Maana kuna wengine anakukasirikia wewe wakati nimesema mimi, mwambie. Kwa nini usinikasirikie mimi? Mimi ndio nimetoa maagizo. Hata unamkasirikia jirani yako kama ukitenda mema huku umeweka sura ya tuko nyumbani mwa Bwana. Relax. Unajua wakati mwingine don't take life too seriously. Unajua kuna watu wanachukulia maisha so seriously, yani kiasi kwamba yani ukitaka kujenga watoto wale maharage, come on. Kwani hao watoto nani amewaleta? Yani it's like don't be too, yani unajua wakati mwingine maisha jamani, don't take it too serious. Yani you need to relax. Mwambie jirani yako relax. Yani mwambie vuta pumzi ndefu. Yani it's like unajua maisha ni ya Mungu. Kwani nani alisema kwamba ukitaka kujenga ghorofa ndio watu wale mchicha tu? Kwani hela ni zako? Yaani unajua kuna watu wanakasirikiaga matoleo utafikiri hela ni zake. Yaani unajua watu tuko 300 tunatoa wote, lakini yeye ananuna. Yaani sasa unajiuliza, unanuna nini? Mbona sisi tumetoa wote? Kwani hela zako? Yaani unajua wakati mwingine wa Kristo, Mungu atusaidie sana. Yaani wewe unakasirikia matoleo kana kwamba wewe unatoa peke yako, yaani like ni hela zako tu ndio una.
Tuko watu 300 hapa na wote tunatoa, tena wengine tunatoa tunapiga mluzi, yaani tunamshangilia Mungu. Alafu unakasirika, unakasirika ni sasa. Kwani tumechukua nyumbani kwako hivi? Kuna mkono kanisa moja walikataa kumnunulia mchungaji wao gari. Eti wanasema mchungaji atajidai sana. Unajua kuna Wakristo jamani, tunahitaji kufundishwa neno la Mungu sana. Yaani anasema mchungaji akienda tena, alisema ni mzee wa kanisa, anaingia kwenye vikao vya mabaraza. Akasema yaani tumnunulie mchungaji gari, atajidai sana. Jamani. Hebu take it easy. Yaani wakati mwingine just don't take life too serious. Unajua yaani kuna watu wanapambana na maisha unafikiri yani anayatengeneza yeye. Yaani it's like yaani niko kazini, niko busy. Come on. Okay, tuonyeshe basi ubize wako madhabahuni kwa Bwana. Mimi niliwahi kuwa kiongozi wa kwaya, nikamwambia wanakwaya wangu, kuna wengine wanakuwa wako busy, mazoezi ndio haonekani, Jumapili anataka kuimba, mazoezi hajafanya tena aimbe kwenye mic. Wanatusumbua kweli. Mazoezini njoo basi, niko busy. Alafu Jumapili anataka aimbe kwenye mic. Sasa sisi tuliojiandaa na ibada, wewe unatuonaje? Yaani unatuona sisi ndio hatuna kazi, yaani sisi ndio wajinga, yaani wewe ndio una akili pekee yako. Yaani sisi unatuonaje, lakini tunaacha shughuli zetu tunakuja hapa kanisani kujifunza nyimbo. Alafu unakuja tu Jumapili unataka tukupe na mic. Yaani wewe ni nani kwani? Mimi nikamwambia okay, tu engage basi. Nyinyi ambao mko busy tusaidieni. Kwa inapokuwa na safari, nyinyi ambao sisi tunaimba kila siku, nyinyi mko busy na ni wakawa wenzetu, mlipe nauli. Tunapokuwa na sare tunashona, sisi ambao tunakuja hapa hatuna kazi, sisi ndio wakujaga tu kuimba. Nyinyi mko busy mnatokezea tu kama mizuka. Basi tushoneeni sare. Si ndio? Sisi tuwaombee tuone kwamba sasa nyinyi ni wenzetu. Sasa nyinyi mko busy, kwenye nauli tunadaiwa wote. Yaani mimi ambaye siko busy na wewe uko busy, wote tunang'ang'anishwa, kuna viongozi kwenye swala la nauli. Okay. Kwenye kushona sare tunapita wote kwenye moto ule ule. Mwenyekiti akisimama kusema aliyeko busy na aliyeko sio busy, tunadaiwa wote nauli. Nikasema acheni kutusumbua. Fanyeni maamuzi, muende au mbaki. Walinikasirikia. Unajua watu hawapendagi haki. Wanadamu wana tabia ya kupenda haki. Kuna wanakuwa walinikasirikia, mimi sikujali. Nikasema as long as chakula chumbani kwangu nanunua mwenyewe, hata za watoto wangu nalipa mwenyewe, na Mungu mimi ndio ninayemtumikia mwenyewe, hapo kweli mtaondoka. Wakanipa jina la mwenyekiti wetu, lakini walirekebika. Wale ambao walikuwa wanajidai wako bize, kumbe wako bize, tukawa nao na kwaya ika. Sisemi nyie viongozi wa kwaya mtumie hizo mbinu, nimesema tu mimi nilivyokuwa. Kuna watu kanisani hawaonekani, alafu wanakuwa wako busy. Tunapokuwa na machangizo makubwa, tunataka sijui kujenga kanisa, wenyewe wako busy. Tunataka kuchangia vyombo vya kwaya, wako busy. Hatuna michango yoyote, tunao. Ah, jamani, nyewe busy wenu tunapochukua na michango tu. Mwambie jirani acha mbwembwe. Mwambie jirani tena acha mbwembwe. Hivi nina muda gani mwenyekiti? Sikuuliza hapo. Nataka nimalize saa ngapi? Sema tu, yani usiogope. Nilikuwa na dakika 45 zimeisha. Sitaendelea wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima tuheshimu taratibu za kanisa. Unajua wakati mwingine we don't need to be carried out. Yaani tusibebwe na upepo. Lazima tuheshimu taratibu za kanisa. Na nihitimishe kwa kusema kwamba hakikisha ya kwamba ili Mungu akubariki katika utoaji wako, toa kwa namna Mungu anavyotaka. Usisukumwe na kiburi, usisukumwe na uwezo wako binafsi, usisukumwe na maneno ya watu wanayosema. Fuata kile Mungu anachokuagiza na baraka za Mungu utaziona. Simama tuombe. Praise team. Praise team, tuchangamke. Nilipewa dakika 45 zimeisha. Na natamani niombe na watu wachache. Iko namna ambayo unasema unahitaji Unahitaji kuziona baraka za Mungu kwenye matoleo yako, na labda ziko namna ambavyo ulikuwa ufanye sawa, na Mungu amesema leo kwa namna ya tofauti na wewe. Nawezaje kunyamaza wakati umefanya namna hii? Sijaona namna hii. Nawezaje kutulia wakati umefanya namna hii, namna hii, namna hii, sijaona namna. Nawezaje kunyamaza wakati umefanya sijaona namna. Nawezaje kutulia wakati umefanya na ukonga yatetemeka kwa matendo yako makubwa. Namna hii, namna hii, namna hii, sijaona namna hii. Na ukonga yatetemeka kwa matendo yako makubwa. Namna hii, sijaona. Nawezaje kunyamaza? Namna hii, namna hii, sijaona. Nawezaje kutulia? Natamani niombe na watu wachache. Unatamani kumtolea Bwana kwa jinsi anavyotaka, na umegundua ya kwamba labda kuna kasehemu ulikuwa hufanyi sawa. Njoo, njoo hapa mbele tuombe pamoja. Njoo hapa mbele tuombe pamoja. Ni neema, ni neema, ni neema yake Yesu. Ni neema, ni neema, ni neema imeniweka hapa. Sikustahili, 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 sikustahili. Ni neema, ni neema, ni neema yake ni neema. Nakusubiri uje tuombe pamoja. Roho Mtakatifu ananiambia bado kuna watu. Ni neema, ni neema,